Her. I want us to repeat up the last verse. Mary has chosen what is better, and it will not be taken away from her. Allow me to read another scripture once more again in the book of Genesis chapter 39. Genesis 39. Remember, the topic is when God is with you. We shall read verse 1. Praise the Lord. We start from verse 1 to 5 and then 21 to 23. Now Joseph had been taken down to Egypt. Potiphar, an Egyptian who was one of Pharaoh's officials, the captain of the guard, bought him from the Ishmaelites who had taken him there. The Lord was with Joseph, and he prospered, and he lived in the house of his Egyptian master. When his master saw that the Lord was with him, and that the Lord gave him success in everything he did, Joseph found favor in his eyes and became his attendant. Potiphar put him in charge of his household, and he entrusted his care everything to everything he owned. From the time he put him in charge of his household and of all that he owned, the Lord blessed the household of the Egyptian because of Joseph. The blessing of the Lord was on everything Potiphar had, both in the house and in the field. So he left in Joseph's care everything he had, with Joseph in charge. He did not concern himself with anything except the food he ate. Verse 21. The Lord was with him. He showed him kindness and granted him favor in the eyes of the prison warden. So the warden put Joseph in charge of all those held in the prison, and he was made responsible for all that was done there. The warden paid no attention to anything under Joseph's care, because the Lord was with Joseph and gave him success in whatever he did. Praise the Lord. Now, the scriptures we have read here, they are common scriptures. Mistari ambazo wote tunazielewa, mistari ambazo tunasoma kila wakati, na ni mistari ambazo hata kila mahali watu wanasielewa. Katika kitabu cha Luka tulisoma ya kwamba Yesu alienda kuwatembelea katika nyumba ya kina Martha, Mary na Lazarus. Alipofika pale akapata Martha na Mary, na hao wote wakamkaribisha Yesu Kristo. Martha akaenda mbele akamkaribisha Yesu Kristo, akamwambia, karibu tafadhali mwana wa Mungu. Yesu akaingia akaketi mahali ambapo wageni wanakaa. Lakini baada ya hapo Martha akaondoka, akaanza shughuli zake, akaenda huku, akaenda huku, akaenda huko, akaenda kule, na amemwacha Yesu amekaa. Yeye shughuli zake zikawa, hata ingawaje alikuwa amemkaribisha Yesu, lakini shughuli zake nyingi zikawa kwa vitu, zikawa kwa kutafuta chakula, zikawa za kuwa huko na kwenda huko na kwenda huku.
Lakini Mary alipoondokea akapata ni Yesu ambaye amekuja. Mary akajua amepata kila kitu. Kwa hivyo Mary akaenda, yeye akakaa miguuni mwa Yesu, akaanza kuuliza Yesu Kristo maswali, na Yesu Kristo akaanza kumjibu, na Yesu Kristo akaanza kuzungumza na yeye, na Yesu Kristo akaanza kuingiza maneno kwake. Dada yake alipokuwa kule, yeye akihangaika, anatafuta chakula, anatafuta siaki, anatafuta Blue Band, anatafuta mkate, anatafuta mapuoni, anatafuta viazi ili apate kushughulisha mambo ya tumbo, mambo ya mwili. Mary yeye alikuwa pale anashughulika na roho yake, anashughulika na mambo ya kiroho, anashughulika na mambo ya kiroho, sababu alikuwa amempata Yesu. Lakini Martha akawa anahangaika. Kila mtu sema alikuwa anahangaika. Yeye anahangaika, hakutulia, moyo wake haukutulia, moyo wake ulikuwa unahangaika huku na kule, anatembea huku na kule na kule. Yesu yuko pale, Mary yeye anaendelea kupata mambo ya kiroho. Baadaye katika hali yake ile ya kuhangaika, Martha akaja amekasirika, akaja anahamaki, akaja amefungana macho yake, uso wake umekunjamana, hajui afanye nini. Labda kama Yesu angekuweko angemwangukia Mary na kuanza kumrusharusha, lakini thank God Yesu alikuwa pale na akamwangalia na akauliza swali moja: we Yesu, haujali ya kwamba Mary anastahili awe ananisaidia? Wewe umekaa na yeye tu hapo, amekaa na kuangalia tu, amekaa na kuuliza tu maswali, na yeye anakaa hapo na pale. Bwana Yesu, mwambie aje anisaidie hii maneno. Na Yesu akamtazama, akaita, Martha, Martha, unahangaika na kushughulikia mambo mengi ambayo haina maana. Hebu sema, Martha, Martha, unashughulikia mambo ambayo haina maana. Na akamwelezea, lakini Mary amechagua kilicho bora sana. Haleluya. Akasema Mary amechagua kilicho bora. The Bible says she has chosen a better thing. Not a good thing. Watu wa Kiingereza mtanielewa hapa vizuri. She didn't choose a good thing. She didn't even choose the best thing. She chose a better thing. Praise the Lord. Hallelujah. Wakati ambapo Martha akashiriki, akasema, anasema nini? Huyu amekaa tu miguuni mwako, huyu anakaa tu anazungumza na wewe, na unasema amechagua kitu kizuri. Nitaona kile mtakula. Kama ni hivyo, nitaona mtakula nini. Nafikiria alisema hayo ndani ya moyo wake ya kwamba kama ni hivyo, nitaona utakula nini, nitaona kama utaendelea vizuri. Lakini Yesu akatazama kwa macho yake akamwambia, sikiliza Martha, huyu Mary amechagua kitu bora kuliko vitu vyote ambavyo wewe umechagua, kuliko chochote ambacho wewe umechagua, kuliko chochote ambacho nafikiria waweza kunipatia. Amechagua kitu bora. Haleluya. Na akamalizia kusema kwamba sababu only one thing is needful. Hallelujah. I think I want to read that part once more again. Ya kwamba ni kitu kimoja tu ambacho kinastahili. Praise the Lord. Hallelujah. Ambia mwingine ya kwamba ni kitu kimoja tu kinachostahili. One thing is needful. I want to read that part once more again.
Luke chapter 10, verse, the last verse. That is, the last verse says from 40 to 41. Martha, Martha, the Lord answered, you are worried and upset about many things. But one, in fact it says, but only one thing is needed. Ambia mtu mwingine, only one thing is needed. Hey. Mary has chosen what is better, and it will not be taken away from her. The thing that is the only one which is needed, it is what Mary chose. And we all know Mary chose to wait upon the Lord. Mary chose to listen from the Lord. Mary chose to talk to God. Mary chose to stay with Jesus and listen to Jesus when Martha was moving from one place to another place. Church, I want to say, today many people who rather choose to walk up away from God. Watu katika siku hizi sasa wanahangaika katika hali ya uchumi huu, watu wanahangaika, wanatembea huko, wanatembea kule, wanatembea huko na kule, kuangalia mambo ya tumbo, kuangalia mambo ya school fees, kuangalia mambo ya pesa, na wanamwacha Yesu Kristo amekaa pale. Wanafikiria kwamba wanapongojea kwa Yesu hawatakuwa na maisha bora. Wanafikiria kwamba wakingojea kwa Yesu Kristo katika maombi watakuwa failures. Wanafikiria kwamba wakitembea na Yesu Kristo watakuwa failures, hawataendelea kudumu, hawataendelea vyema, sababu wanafikiria kwamba kwa Yesu, ukikaa kwa Yesu, ukikaa tu na Yesu utakufa njaa, utakuwa maskini. Na hiyo ndio mawazo ambayo Martha alikuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Sijui ni Martha ngapi ambao tuko nao kanisani hapa. Sijui ni Martha wangapi ambao tuko nao kanisani na katika Wakristo. Sijui ni Martha wangapi ambao hao hawajawahi kupata wakati wowote wa kukaa na Yesu. Hawajawahi kupata wakati wowote wa kungojea kwa Yesu. Hawajawahi kuwa na wakati wowote wa kuzungumza na Yesu. Hawajawahi kuwa na wakati wowote ili wazungumze na Yesu Kristo wapate utajiri wa moyo ambao unatoa kila kitu. Wakati huu sasa, wakati ambapo watu wengine wanajitayarisha katika hali ya mwaka, katika hali ya maombi, wakikaa na Yesu Kristo, wakikaa chini ya Yesu Kristo, wakisaidia, sababu Yesu peke yake ndiye anayejua ya kesho, ndiye anayejua ya mwisho ujao. Wengine nao wako katika hali ya kuhangaika hapa na pale, sababu wanaona nikikaa kanisani, nikikaa miguuni mwa Yesu nitakula nini? Praise the Lord. Na afadhali niondoke, niachane na Yesu, niondoke nijitafutie mwenyewe, niondoke nijipe mwenyewe, niondoke nipate kujitafutia mwenyewe, sababu kukaa na Yesu tu peke yake hakutanifaidi. Lakini Yesu hapo naona kwamba anasema kwamba Martha amechagua vibaya, lakini Mary amechagua kitu kizuri, na ni kitu kimoja tu ambacho kinastahili, na Mary amechagua kile kitu. Ningependa niulize kabla sijaendelea, ni kitu gani hiki ambacho Yesu alisema kwamba ni kitu kimoja tu kinachostahili? Hebu niambie, ni kitu gani hicho? Mary alikuwa amechagua nini? Kukaa miguuni pa Yesu. Bwana asifiwe sana. Inanikumbusha wakati mmoja ambapo mtumishi wa Mungu Elijah yeye aliamuka akaenda mlimani katika hali ya kuomba, na Ahab ambaye alikuwa mfalme akaandaa chakula, akaanza kula chakula. Ahab yeye anakula chakula, Ahab anakula vizuri, lakini mtumishi wa Mungu ako mlimani anangojea kwa Mungu, ako mlimani anazungumza na Mungu. Aliposhuka chini, Sijui ni nani alifaulu, sijui ni nani alishinda mwingine, lakini tunaambia kwamba Elijah walipoanza kupigana na kupiga na kupiga mwendo wa kwenda katika ikulu kuu, tunapata kwamba Elijah alibebwa na Roho Mtakatifu na akawa ni wa kwanza kufika, wakati ambapo Ahab ambaye alikuwa amekula, amevaa vizuri, ana chariot yake, yeye anafika last. Jamani, nakwambia kwamba it is important to wait upon God. It is important to go with God. It is important when you wait upon God, He gives you more strength. He gives you more power. Power that overcomes all the powers in the world. Hallelujah. The second story we read in the book of Genesis chapter 39. We get a young boy kwa jina Yusufu. Yusufu aliuzwa na ndugu zake. Ndugu zake hawakumtaka mpaka wakauza yeye. In fact, walikuwa wanataka wamuue kwa sababu ya ndoto ambayo alikuwa nayo, kwa sababu na ndoto ambayo Mungu alikuwa amempatia, kwa sababu ya kuamua ambako alikuwa ameamua. Na ndugu zake wakafanya njama ili wapate kumuua, ndio ndoto yao ipate kwisha. Lakini nasema kwamba Mungu alikuwa na Yusufu. Praise the Lord. Hallelujah. Mungu alikuwa na Yusufu, sababu Yusufu alikuwa amemchagua Mungu. Na katika mateso yote, katika hali ile yote ya ufungwa, katika ile hali yote ya slavery, katika ile hali yote ya jela, Mungu hakumwacha. Biblia inasema kwamba and God was with Joseph. May God be with you wherever you go. May God stand together with you wherever you go. The God you are looking for, the God you are talking to, the God you are waiting for, the God you are waiting on, may He go with you. Because when He goes with you, it does not matter the plans the enemy is having for you. It does not matter the plans Satan has for you. It does not matter whatever that is in the world. You will succeed, whatever the case, when you are with God. Hallelujah. And that's why we read up from that scripture, from the last part here, that when God is with you. Let's see a few things. Why the man called Joseph chose to be with God. But the other brothers never chose to be with God. And as we end up, we shall see who succeeded. Is it the brothers who are taking care of the cows, moving from one place to another place, and they forgot to wait upon God? Or it is Joseph who succeeded? It is important to get up the two categories of Joseph and the brothers who are always out here and there, because for them, they never valued to walk with God. They never valued God. They never valued talking with God. They never valued sitting with God. They never valued to go with God. They never valued to go with God anywhere. They thought if they walk all alone, using their strength, using their education, using their power, using their wealth, they can be able to succeed. But Joseph knew very well he could not make it without God. And therefore he chose God. And in all the temptation, in all the kind of problems he passed through, because he maintained God wherever he was, God never left him, and God made him to prosper. Hallelujah. Verse 1. Now Joseph had been taken to Egypt. An Egyptian named Potiphar, an officer of Pharaoh and the captain of the guard, bought him from the Ishmaelites who had brought him there. Verse 2. I'm looking up now on the issue. When God is with you. Tell somebody, when God is with you. Praise the Lord. Verse 2. We see, verse 2, my brother. The Lord was with Joseph and he became successful. Hallelujah. Praise the Lord. The first thing that when you are with God will happen in your life, when you are with God, you will be successful in your life. Praise the Lord. No matter the plans Satan is having against you, no matter the shortcomings you may have, no matter the problems you may be exposed to, no matter the kind of schemes Satan may do upon your life, you will be successful because you are with God. The Bible says the Lord was with Joseph and he became successful. Hallelujah. May you be successful as you choose out with God. May you be successful in everything you do. May the Lord go together with you. May you become prosperous in everything you do. Hallelujah. Verse 3. When his master saw that the Lord was with him and that the Lord made everything he did successful. Hallelujah. Brethren, we are saying that when the Lord is with you, everything you do will be successful. Hallelujah. Praise the Lord. Everything you do will be successful because God is with you. He never failed anywhere. He never failed in any part. And therefore, when you purpose to be with him, when you purpose to partner with him, the Lord will prosper you. Hallelujah. Praise God. God is going to prosper you. If there's anybody who wants prosperity, hey, najua mwaka huu kuna watu wengi ambao wanaomba, Mungu angenifanya ni prosper, Mungu angenifanya ni succeed, Mungu angenifanya nipate kuwa vizuri katika ministry yangu, katika maisha yangu, katika ndoa yangu, katika jamii yangu, katika biashara yangu, katika masomo yangu. Kila mtu anaomba hayo, lakini nataka kuambia kwamba hauwezi ukaendelea, hauwezi ukasucceed bila huyu Yesu, bila kuchagua huyu Yesu ambayo Yesu akasema Mary alichagua kitu chema, nasi vile vile tunachagua kitu chema cha kungojea na Yesu Kristo, ili tunasema kwamba usipoenda nasi hatuendi. Praise the Lord. Ndio sababu mwaka huu ukija hapa utanipata. Sitaki mambo mengine yote, mambo yote mengine nimekataa. Nataka nikae hapa. Nataka nikianza mwaka huu nihakikishe niko na Yesu. Kuja hapa utanipata kwa ofisi hapa ama hapa. From 6 to 6. From 6 to 6 I am here. Why? Why am I here? I want to get power. The power of success, the power of prosperity, the power to succeed on everything I do. And I know, my brother, after these 40 days of prayer and fasting, when I leave this place and I go outside, whatever I do shall be successful. And therefore, that is your portion. That usihangaike. Kama mwaka jana ulifail, kama mwaka jana haukusucceed, basi wakati huu sasa ndio wakati wa kukaa miguuni pa Yesu ili akupatie wasia mpya, ili akupatie a new program, ili akupatie a new plan. And when you go in the new plan, I tell you, everything you do shall be successful. Hallelujah. Joseph was with God. Number 3, when you are with God, you receive promotion wherever you go. Hey, look at that verse. Joseph found favor in his master's sight. I didn't say that. Praise the Lord. May God release favor upon your life. May God may give you favor. Joseph found favor in his master's eyesight. May the Lord give you favor before your masters, before your employers, before your parents, before your customers. May the Lord give you favor. It is only God who gives favor to our lives. And the Bible says, because Joseph was with God, God gave him favor before his master. God gave him favor before everything he did. God gave him favor before his bosses. God gave him favor before his customers. May the Lord give us favor before our customers, those who are business people. May God give you favor before your employers, those one who have employed. May God give you favor before your teachers, those one who are in school. May God give you favor. Everywhere you move, may you move in the favor of God, because when you're with God, you will move in the favor of God. And that's why today, I am saying, God, oh God, help me. God help me that I may take the choice of Mary, that I may take the choice of Mary, that I may sit there, I may not be worried of many things. Nisiwe mtu wa kuhangaika hapa na pale na kuachana na Yesu Kristo ambaye ana mamlaka ya kukupatia chochote. Yesu ana mamlaka ya kukupatia chochote ambacho unahitaji. Anasema katika kitabu cha Zaburi mlango wa 24 ya kwamba vitu vyote ni vyake, vitu vyote vya angani, vitu vyote ambavyo unaona, mali yote, pesa zote ni zake. Na kwa hivyo unapompata na utembee na yeye, una mali yote. Unapompata na utembee na yeye, una benki yote unatembea naye. Unapompata na utembee na yeye, una chakula chote ambacho tunahitaji. Nasema ya kwamba tumchague Yesu ili tumtafute mwaka huu, tutembee na yeye. Mwaka huu tutembee na Yesu. Mwaka huu tutembee na yeye kila mahali, na tunapotembea na yeye we shall get the favor of God. Neema ya Mungu itakuwa nasi. Neema ya Mungu itatembea na sisi tunapochagua kukaa pamoja na Yesu Kristo. Hallelujah. There are people ambao wamekaa sehemu moja miaka nenda miaka rudi, hawana promotion yoyote. Na hapa Joseph anaenda kwa nyumba ya Potiphar. Si ya kwamba hatukuwa na wafanyakazi wengine, tulikuwa na wafanyakazi wengine pale, lakini yeye anaenda pale tena ni kama mtumwa. Yeye ni mtumwa ambaye ametoka nchi zingine, anaingia hapa mara ya kwanza, anapata wafanyakazi wengine wako pale, lakini yeye anapata promotion. Mpaka wengine wale ambao walikuwa pale wanaanza kucomplain, Master, sisi tumekuwa hapa miaka hii zote, tumekuwa tukitembea nawe miaka hii zote, tumekuwa tukifanyia kazi miaka hii zote, lakini mbona hujawahi kupromote? Kuna watu ambao wamekaa in the same position, in their place of work, in the same position without moving anywhere else. They have tried to bribe, they have tried kwenda hapa, wamepeana pesa, wengine wamepeana mwili. Kuna hata vijana ambao wanapeana mwili ili maofisa wapate kuwapatia promotion, lakini hawajawahi kupata promotion yoyote. Kuna watu ambao wamebaki tu kwa kiosk yao, vitu ambao wanauza vimebaki tu vile vile, havikui, haviendi pamoja, hakuna promotion, ni ile ile tu, ni ile ile tu, ile kiosk tu ile peke yake yanaleta, hana promotion yoyote. Sababu ni ya kwamba umemkataa Yesu, umemthubutu Yesu, umesema kwamba yeye hana faida, yeye hawezi kukuinua. Lakini nakwambia kuanzia leo ya kwamba yoyote ambaye atatembea na Yesu mwaka huu, yoyote ambaye atachukua wakati wa kutembea na Yesu mwaka huu, yeye Mungu atapromote yeye, Mungu atainua cheo chake, Mungu atainua biashara yake, Mungu atainua jamii yake, Mungu atainua watoto wake, Mungu atainua jamii yake. Haitakuwa the same level, because when you walk with God, you can never be the same. Don't even use common sense. Uhuru, I walk with him. How can I be poor? Use some common sense. Mambo ya hapa lazima pia unaweza kujifunza. Kama Uhuru, kama president wa hapa, mimi nakuwa rafiki yake, nitembee na yeye. Can I be a poor person? Can I suffer? How much more our God, who is the King of Kings? Tukiamua tutembee na yeye, tukiamua tutafute yeye, tukiamua tutembee na yeye, tukae na yeye kila mahali. Wapendwa, mali yote ambayo imezungumzwa kwa Psalms 24 itakuwa yetu. Haleluya, itakuwa yetu. Kwa hivyo anasema kwamba umechagua kuwa maskini, umechagua kuwa tu pale, umechagua kuwa pale, hautainuliwa kwa sababu umekataa kuchagua nani? Kutembea na Yesu Kristo. Ndio sababu utaendelea kuhangaika, utahangaika kila wakati, utahangaika kila mahali, sababu umekataa kukaa na Yesu Kristo, umekataa kumtafuta Yesu Kristo, umekataa kumuingiza Yesu Kristo maishani mwako na kumtazama Yesu Kristo. Wewe umekuwa mtu wa kuhangaika hapa na pale, kama vile Martha alivyokuwa akihangaika hangaika hapa na pale. Haleluya. Tunasema kwamba when you are with God, you are trusted. Hey, praise the Lord. Unaaminika. Siku ya leo kuna watu wengi ambao wanasumbuliwa katika jamii zao kwa sababu hawaaminiki. Haleluya. Lakini ukiwa na Yesu Kristo, you will be trusted.
You will be respected and you will be blessed wherever you go. Hallelujah. You will be blessed wherever you do what? You go. Last verse, Genesis 29:21. Praise the Lord. Tunasema kwamba kama wewe unatembea na Yesu, kama unakaa na Yesu, kama wewe uko naye kila mahali, unatembea naye kila mahali, jamani, nasema kwamba you will be trusted, utaaminika. Ukiachwa kwa kazi yako utaaminika. Ukiachwa na mali ya mtu utaaminika. Popote unapoenda utaaminika. Mungu atakuamini, na Mungu anapokuamini anakuachia mali yake. Listen to me now. This is a very important point. Why some of you are poor? Sababu wengine wenu ni nini? Ni maskini. Ni kwa sababu you are not trusted. Bible says ya kwamba this man was trusted. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the Lord. Hello. Praise the Lord. Hello. Joseph aliaminika. Aliaminika alipokuwa kwa Potiphar, akaaminika alipoenda jelani, akaaminika wakati aliinuliwa kicheo kuwa governor. Aliaminika. Mtu ambaye anaaminika ndiye anayepewa mali. Mali kulinda. Hawezi patia mali mtu ambaye huamini. Utapatia mali mtu ambaye unaamini, mtu ambaye anaaminika, mtu ambaye hataiba mali yako ndiye utakaye kabidhi mali mikononi mwake, sababu huyu mtu anaaminika. Ndio tunaona kwamba katika stages zote za nani? Za Yusufu alikuwa akiaminika. Katika Potiphar's house aliaminika na akapewa cheo, na pia tena katika hali kwa jela akaaminika, na pia tena in the country of Pharaoh akamwamini. Haleluya. Alipomwamini akampa chakula chote, akampa mali yote, awe mlinzi. Mlinzi yako. Nasema kwamba, praise the Lord. Why we are poor, why we have nothing, is because sisi si waaminifu kwa Mungu. I can see the enemy is doing something up here. But I want to say that point again. Why we are poor, why we have nothing, why we are not made to be in charge of anything. We are not responsible. We are not trusted. If God does not trust you, he can't give you his what? His wealth to take care. And that's why one time Uhuru akasema kwamba anaangalia kuona kwamba this country hataacha kwa mikono za wakora, hataacha kwa mikono za wale ambao hawaaminiki. Hatujui alikuwa anasema nani, lakini hivyo ndivyo alisema. Nasi tunasema kwamba kama hauaminiki, hauwezi ukapewa nchi, hauwezi ukapewa mali, hauwezi ukapewa rasilimali, hauwezi ukapewa fedha za Mwenyezi Mungu ulinde. Wewe ni mwizi. And that's why most of us are poor here. And that's why most the church is poor. Sababu hatutembei na yeye, hatuaminiki. Ndipo nasema kwamba kama unataka kuaminika, kama unataka kuwa respected ama uheshimiwe, kama unataka ubarikiwe, wapaswa ufanye nini? Utembee na Yesu. Sema amen. Haleluya. Utembee na nani? Na Yesu. Biblia inasema kwamba Martha alitembea hapa na pale, kuhangaika hapa na pale, hapa na pale, lakini hakufanya nini? Hakuwa ameshakuwa sawa. Sema amen. Si kuna watu ambao wanahangaika tu, wanatembea huku na kule, kutafuta kule na kule, lakini hawapati chochote. Bwana asifiwe sana. Tunasema kwamba siku ya leo tuende na masharti ya Yesu ambayo anasema kwamba Mary alichagua kitu safi ambacho litakuwa kuwa na Yesu. She chose to be with Jesus.
May you choose to be with Jesus. May you choose to walk with Jesus. May you choose to wait upon Jesus. May you choose to go with the Lord. May you choose wherever you are. You are saying, God, I want to go with you, because when I'm with you, you will prosper me. When I'm with you, you will make me successful. When I'm with you, you will promote me. When you are with you, you will make me in charge of many things. When I'm with you, I will not be able to be a failure. Anywhere I go, I'll be successful because I have chosen to be with you. May you be with God this year, and you will tell me why you failed. If you fail, if you choose to be with God, if you choose to wait upon God, if you choose to walk with God this year, and then you end up a failure, come to me. Come and ask me. My number is on the screen. Come and ask me why you failed. It's like I told you a lie. Because some of us, we have chosen to walk with God, and we have seen the fruits of walking with God, because God can never leave you when you walk with Him. May God bless you so much. May God lift you. May God prosper you. May you see a good year. May you see a good year of favor. May you see a good year, a year that the Lord shall be glorified wherever you are. May you see a year where utatawala. Mahali popote unapoenda utatawala, because unapokuwa na Yesu wewe ni mtawala. Wewe ni mtawala. Yusufu alichagua kuwa na Yesu na akatawala. Hata mimi ninaenda kutawala, hata wewe unaenda kutawala. Nakwambia unaenda kutawala. Mwaka huu tunawatawala. Hebu nione watawala kwa mikono zao. Hallelujah. May the Lord bless you and may the Lord lift you up higher in Jesus' name. God bless you.
Pendo TV, furaha kwa jamii.